Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Mkuu wa dawati la jinsia, wanawake na watoto mkoa wa Katavi Bi Judith Mbukwa leo amefanya mahojiano na waandishi wa habari wanamtandao wanaohusika na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia na utunzaji wa mazingira katika mkoa wa Katavi. Mkuu huyo amefanya mahojiano na wanamtandao hao ofisini kwake jengo la polisi mkoa na kuelezea mambo mengi yanayohusiana na vitendo vya ukatili mkoani Katavi.
Mkaguzi wa polisi Judith Mbukwa ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi.
Okay. Sawa. Tunataka kufahamu mwaka 2024 tunaenda kukamilisha, namna mnavyoshughulikia matukio ya ukatili katika mkoa wa Katavi ikoje na hali kwa ujumla ikoje na matarajio yenu au malengo yenu ya mwaka 2025 juu ya kutokomeza au kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Okay, nashukuru kwa mwaka 2024 dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi tumejitahidi kutimiza malengo yetu kama dawati tuliojiwekea, ambayo wakati tunaanza mwaka au wakati tunamaliza mwaka 2023 tulijiwekea adhima ya kufikia tarafa zote 10, kata 58, vijiji 177 na vitongoji 910 vya mkoa wote wa Katavi, ambapo kwa kushirikiana na polisi kata wa mkoa wa Katavi katika kila kata tumeweza kutoa elimu ambayo ilikuwa rasmi kwa ajili ya kuwaweka watu kupambana na kuzuia ukatili wa kijinsia kabla ya kutokea kwake. Tuliweka mikakati hiyo kwa sababu tunaamini elimu ni ngao pekee ambayo wananchi wakiipata wataweza kuwa mabalozi kwa wengine, kubadilika na kushirikiana na jeshi la polisi, kuondoa dhana ya woga wa kuja vituoni mwetu kutoa taarifa kuhusu ukatili wa kijinsia unaotokea kwenye jamii yetu, lakini kuhakikisha tunashirikiana bega kwa bega kuanzia kwenye uripotiji wa kesi na mafanikio ya kesi mahakamani, kwa kuwahimiza wananchi kuja kutoa ushahidi bila woga, bila kuogopa uadui, bila kuogopa kuharibu urafiki na kuepuka suluhu za kifamilia. Sababu ni vitu ambavyo tumevikuta vinatuharibia sana kesi zetu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuzifikia kata zote 58 na tumeweza kutoa elimu kupitia masafa mbalimbali ya redio, lakini pia mikutano ya hadhara. Tumeweza kupata fursa ya kushirikiana pia na viongozi wa dini. Tumetembelea misikiti, tumetembelea makanisa, tumepata vikao mashuleni, tumejenga clubs pia kwa ajili ya kupinga ukatili kwa wanafunzi, lakini tukafanikiwa zaidi kuhakikisha kwamba tunaenda mbali kwa ajili ya wanafunzi wageni. Tukaweza kuzindua kampeni yetu ya dawati la jinsia inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, ambayo ilikuwa mahususi kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha tano na vyuo vya kati na vyuo vikuu vya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo lengo ni kwamba na hao tukiwaambia kabla hawajaharibiwa, basi nao watakuwa mabalozi kwenye nyanja hiyo mpya ya elimu katika level zao. Lakini pia tumeongea sana na wazazi, wafanya biashara, wakulima, kila mmoja kwa nafasi yake, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafanya nafasi yake ili kuhakikisha ukatili unatokomezwa kwenye jamii yetu kuanzia ngazi ya familia mpaka ya mkoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na tumeimalizia vizuri kwa siku 16 za kupinga ukatili, ambapo ilianza tarehe 21, tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12, ambapo tumevifikia vijiji vingi vya Katavi na viunga vyake. Kwa hiyo tumeweza kufikia malengo yetu. Lakini lengo kubwa zaidi ni kwamba kwa mwaka 2025, kwa sababu ndio mwezi wa tatu tunategemea kuifunga kampeni yetu ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, ambapo tunaamini kidato cha kwanza na kidato cha tano watakuwa wamesharipoti mashuleni. Basi tutatoa tathmini pia ya programu yetu hiyo ya kampeni. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaelevuka, wanaacha kufanya vitendo vya ukatili, wanaacha kuvifumbia macho na pale wanaposhuhudia vikifanyika, na kila mmoja anakuwa balozi kuhakikisha kwamba havitokei tena kwenye Katavi yetu.
Na sisi dawati la jinsia na watoto tunaamini kwamba Katavi bila vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto inawezekana tukishirikiana. Jamani.
Mimi naitwa Laurent William wa Nyanja TV.